Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Kwa hiyo pamoja na kuwashukuru wao, lazima niwashukuru wachezaji kwa kufanya kazi kwa miaka zaidi ya 6, kwa maana ya misimu 7. Ni ngumu sana kutokuana na wachezaji, lakini mimi alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu, kila mchezaji anakuja na tabia zake, lakini leo nimekuwa rafiki wa karibu sana wa wachezaji. Nimewapambania pale walipozodolewa hadharani na bila aibu. Wakati mwingine niliwapamba sifa ambazo wao wenyewe walikuwa wakicheka. Hawa ni kundi ambalo linastahili heshima na linastahili upekee katika pongezi zangu na shukrani zangu. Wote niliofanya nao kazi, wote nimefanya kazi na kundi kubwa la wachezaji, lakini lazima niwashukuru na nyinyi wanahabari. Nyinyi ndio mlionifanya mimi niwe hapa kwa kutangaza taarifa nilizokuwa nazitoa, kwa kuelezea kile ninachoenda kukisema. Nyie mkanitangaza na mkaitangaza sana Simba. Inawezekana kuna mahali fulani fulani, labda kwa sababu nyingine au hii au ile, hatukwenda sawa, lakini wallahi niseme nyinyi mmekuwa sehemu ya maisha yangu, na ndio maana nimejaribu sana mara nyingi kufanya mahusiano yetu yazidi kuwa mazuri. Nimetembelea vyombo vyenu vya habari mara kadhaa, kwenda newsroom, mmenikosoa mara kadhaa, tumekosoana mara kadhaa, wakati mwingine tulikuana, lakini kimsingi bila nyinyi Haji Manara hasingekuwa hapa. Na katika kufanya kazi kote huko na kushukuru, lazima kuna mahali kama binadamu nitakuwa nimeteleza. Haiwezekani ufanye kazi kwenye taasisi kubwa kama Simba Sports Club yenye washabiki wengi alafu usikosee. Alkamalu lillah, aliye mkamilifu juu ya dunia hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Wote sisi wanadamu tunaishi, kuna mahali tunakosea, na lazima aidha nyinyi ama mwingine yoyote, lazima nitakuwa mahali nimemkosea. Kwa hiyo nitumie fursa hii pamoja na shukrani zangu pale ambapo niliteleza kama binadamu. I'm sorry, sijakamilika mimi. Wa saba huyo, kabla ya kufanya kazi na kaka yangu, rafiki yangu Bwana Crescentius Magori akiwa kama CEO wa kwanza wa klabu ya Simba, ambaye tulifanya kazi kubwa mimi na yeye kwa ushirikiano wa hali ya juu kabisa, na niseme miongoni mwa makatibu wa watendaji ambao nilijifunza vitu vingi sana, basi ni Bwana Magori. Baadaye nikafanya kazi na ndugu yetu mzalendo wa Afrika Senzo kwa mwaka mzima. Hapa nilijifunza.